Chini ya idara ya CA's kuna idara ya PCF, idara ya watoto wachungaji.
Ndio. Ndio.
Nyie kama viongozi wa CA's Taifa na chini kuna idara hii ya PCF, mnafanya jitihada gani kuihakikisha idara hii ya PCF inasimama na inafanya vizuri, pengine uko mbele labda ilete idadi kama hii ya CA's au iongezeke zaidi idadi kuliko hii ya CA's?
Ndio. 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 Ya kwanza tunamshukuru Mungu kupata dhamana hiyo. Mimi mwenyewe ni mtoto wa mchungaji, mimi ni PCF, ni mwanachama wa PCF. Lakini ambacho tunamshukuru Mungu ni kwamba idara ya CA's ina wajibu wa kukilea hicho chombo, kitengo cha watoto wa wachungaji. Na kulea ni kuwasaidia kuwa na mazingira rafiki ya kufanya kazi yao. Kwa jambo moja muhimu tulofanya maamuzi mwaka huu tulipoanza ni kuwaruhusu PCF wenyewe wawahudumie PCF wenzao. Sisi tuwa facilitate, tuwawezeshe, tuwe nyuma yao kuwajengea uwezo. Na tunashukuru kwamba tayari mratibu mkuu amezunguka maeneo kadhaa na tumeona matokeo mazuri. Lakini pia hata wewe mwenyewe umeona kwenye tukio la leo la kumwaga mstaafu Mchungaji Isaac Kimaro, unaona watoto wachungaji wengi kwenye kambi la CA's. Ina maana ya kwamba muunganiko upo wa hivi vyombo, kwamba wote tunafanya kazi moja lakini tuna sifa tofauti. Kwa hiyo sisi wajibu wetu ni kukisaidia chombo hiki, na ninawatia moyo watoto wa wachungaji. CA's ni mahali sahihi kulelewa.